Sasa hizi siwezi kuongea mwanangu.
Wamempiga kiasi ambacho yani wamempiga, sisi tunasikia kabisa huku mvueni nguo abaki uchi. Tumuone hivyo anavyoingiliwa kinyume na maumbile. Yaani alikuwa anawazalisha wavulana. Yaani mimi hapa ni kidogo. Umeona hivi? Mimi ni kidogo. Nina mwenzangu pale amepigwa, hakuachwa kupigwa tu, kuna mmoja kati ya hao alimvua nguo ya ndani. Alafu akamshika kabisa akamtanua maumbile hivyo hivyo ndo alivyopigwa. Hakupigwa tu hivi karidhisha, alivuliwa hadi nguo na kufanyiwa unyama mbele za wavulana karibia 20 na mtoto wa kike amevuliwa nguo na mbele za watu.
Samia tu ameingia studio kwanza kutupiga. Kama hivyo kutupiga kusema oh, kwa nini mko saa hizi studio? Tukamwambia sisi tunaenda location. Hawajatuelewa, ndio mimi nikapigwa sana.
Kwa wale wametoka huko, yani wamekuja kuingia ndani kutufuata sisi, wakaona haitoshi, wakaingia ndani studio kuwatafuta watu ndani wa studio.
Huko ndani wamevunja hao. Yaani watakuwa wameiba wale. Wajaiba kweli wale.
Polisi kasema ziache hapo ushahidi.
Haya hapo marungu haya.
Ya, tunaona Mbao, unaona hivi?
Yamevunjikiwa.
Yote zilikuwa zinatumika kupigwa. Tunaona na misumari.
Umeona yote ameangusha huo.
Hivi vyote huwa vunja kila kitu.
Kuna majeruhi kama wangapi ambao wamepata shida?
Wako wengi tu. Kama 8 hivi. Sasa hizi siwezi kuongea mwanangu.
Wamempiga kiasi ambacho yani wamempiga, sisi tunasikia kabisa huku mvueni nguo abaki uchi. Tumuone hivyo anavyoingiliwa kinyume na maumbile. Yaani alikuwa anawazalisha wavulana. Yaani mimi hapa ni kidogo. Umeona hivi? Mimi ni kidogo. Nina mwenzangu pale amepigwa, hakuachwa kupigwa tu, kuna mmoja kati ya hao alimvua nguo ya ndani. Alafu akamshika kabisa akamtanua maumbile hivyo hivyo ndo alivyopigwa. Hakupigwa tu hivi karidhisha, alivuliwa hadi nguo na kufanyiwa unyama mbele za wavulana karibia 20 na mtoto wa kike amevuliwa nguo na mbele za watu.
Samia tu ameingia studio kwanza kutupiga. Kama hivyo kutupiga kusema oh, kwa nini mko saa hizi studio? Tukamwambia sisi tunaenda location. Hawajatuelewa, ndio mimi nikapigwa sana.
Kwa wale wametoka huko, yani wamekuja kuingia ndani kutufuata sisi, wakaona haitoshi, wakaingia ndani studio kuwatafuta watu ndani wa studio.
Huko ndani wamevunja hao. Yaani watakuwa wameiba wale. Wajaiba kweli wale.
Polisi kasema ziache hapo ushahidi.
Haya hapo marungu haya.
Ya, tunaona Mbao, unaona hivi?
Yamevunjikiwa.
Yote zilikuwa zinatumika kupigwa. Tunaona na misumari.
Umeona yote ameangusha huo.
Hivi vyote huwa vunja kila kitu.
Kuna majeruhi kama wangapi ambao wamepata shida?
Wako wengi tu. Kama 8.